Mchezo wao watendaji wa serikali kila mtu kuleta mwakilishi, mimi nasema hii ni fedheha. Hii ni fedheha. Na mimi nikuagize tu katibu wangu mmoja vijana wa wilaya, unapoenda kuwapelekea barua waambie ni heri mtu asije. Mimi nimefanya ziara mkoa mzima, wilaya zote 7, nimepita kuonana na watumishi na watendaji wa serikali. Kuna wilaya nilikuwa napata ushirikiano mkubwa sana, nimeonana na madisi wengi sana, wakiwemo Mheshimiwa mkuu wa wilaya Deo Ndejembi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Kondoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Chemba, Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Mpwapwa. Wote nimeonana nao mpaka wa Chamwino na Bahi. Kuna baadhi ya maeneo nafika, mkurugenzi analetea afisa vijana tena wa wilaya. Ni fedheha kubwa sana kwangu na umoja wa vijana ndani ya mkoa huu. Mimi nafika mwenyekiti wa vijana wa mkoa unaletea afisa vijana wa wilaya nizungumze naye wakati nimekufuata wewe DC au mkurugenzi. Yaani hii nazungumza nikijiamini kabisa. Nikikubaliana na hilo nitaifedhehesha jumuiya hii. Nikubaliana na hilo wewe kijana mwenzangu ngazi ya kata na wilaya nitakufedhehesha, hutokuwa na nguvu. Kwa mimi ni jasiri na nawaambia, mimi wajinga sito entertain. Kama kuna sababu za msingi sawa tutaelewa. Lakini hii hali hatuhitaji. Tunataka kuzungumza na mtu mwenye dhamana husika, umeaminiwa na Mheshimiwa Rais. Tunahitaji tuje tukuulize na utujibu juu ya mambo ya msingi. Kwa narudia tena, katibu wangu mmoja vijana wilaya, utakapopewa maagizo na katibu wako wa mkoa, mimi mara baada ya kuzungumza naye na kuomba wasituletee wawakilishi kama hamna sababu za msingi. Maana kuna watu wanajifanya wako busy sana zaidi ya Mheshimiwa Rais. Haiwezekani. Lakini pia wapo ambao binafsi na kama jumuiya tunatambua nguvu yao kubwa sana ndani na mchango wao mkubwa sana hasa katika jumuiya ya Umoja wa Vijana. Nitakuwa si mwaminifu hata mbele za Mungu nisipomtaja Mheshimiwa Anthony Mavunde. Amekuwa ni mtu muhimu sana, amekuwa ni mtu akisupport sana shughuli za vijana, na niwaambie hata leo angekuwepo. Lakini pia mkuu wa wilaya wa Kongwa na kaimu wa Dodoma mjini Deo Ndejembi, wote hao wamekuwa wakisupport shughuli za Umoja wa Vijana. Wapo ambao wana dhamana za Umoja wa Vijana lakini wamekuwa ni mizigo tu kwetu. Mnawafahamu, wapelekee salamu. Wapelekeni salamu. Tunataka, umepewa dhamana ya vijana ushirikiane na vijana. Umepewa dhamana ya vijana uwe sehemu yetu vijana kuratibu shughuli za vijana. Umepewa dhamana ya vijana usiwe mbinafsi. Umepewa dhamana ya vijana usiwe mbabaishaji. Umepewa dhamana ya vijana usiwe mfitinishaji. Umepewa dhamana ya vijana, kabla hujawatumikia vijana unaanza kutengeneza mazingira kutafuta vitu vya ajabu ajabu. Tukizungumza tunaonekana vijana ni wasumbufu. Haiwezekani. Kwa vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, vijana wenzangu wa Yena Yena, naomba msifikishe hizi salamu, sababu najua vijana wenzangu ni wazuri pia kwenye kufikisha salamu. Tunataka mashirikiano na viongozi wote waliopewa dhamana ya kuhusu vijana, iwe wa Chama cha Mapinduzi iwe la. Tunataka ushirikiano wao. Wasitutumie wakati wa uchaguzi, wasitutumie wakati wanatafuta vitu.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi?
Naam.
Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe. Kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo ya.